Kwa vipimo ni changamoto kwa sasa, lakini tunajitahidi kufanya kila linalowezekana ili tuweze kupata vipimo, ili tuweze kulifumbua fumbo hili alafu tuendelee. Lakini ombi langu la mwisho, uko mkoani unataka kunitumia kipimo, tafadhali nipigie kabla ili nikupe namba ili tutimize lengo letu la kwanza la watu 100 kwa muda wa mwezi mmoja na kitu. Hii ninaonesha namna gani tunaweza kuondoa kinachoweza kuthibitisha kuwa mtu huyu ni positive na kwa muda mfupi, tukichukua miezi miwili au mwezi mmoja. Lakini mwezi mmoja na leo naongea ni mwezi mmoja na siku mbili, tuna watu 89, ni watu watatu tu ambao hawako kwenye rekodi yangu, ambao hawajapata negative, lakini ni watu wawili ambao watoto wadogo wako Dodoma ambao sijaweka kwenye rekodi, na sijaweka kwa sababu maalum, kwa sababu kiwango chao wanachotumia ni tofauti na kiwango wanachotumia watu wengine. Lakini naamini naweza kuwatembelea ili kuweza kupata ufafanuzi ili tuweke rekodi nzuri ya kuweza kuleta jawabu. Hatukulazimishi, hatukushawishi wewe ambaye unaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Lakini lazima utambue dunia inakwenda kasi mno. Watu wanawatafuta wavumbuzi ili waweze kunufaika wao na mataifa yao. Ni bahati mbaya wa Afrika kwa kuzoea kuomba huwa hawakubali mawazo yao, wanaendelea kukubali na kukumbatia mawazo ya watu wengine kwa faida ya watu wachache sana ambao wanaishi kama wako peponi, kwa wengine wakiteseka pasipo changamoto yoyote ile. Ni baadhi hiyo, lakini dunia inakwenda kasi sana. Lakini namshukuru Mungu, TR Msigwa kupitia mitandao ya kijamii ni maarufu Afrika, ni maarufu nje ya Afrika. Nina marafiki kila kona duniani wanaonijua baada ya kusikiliza klipu zangu ambazo zinaopatikana kwenye YouTube, zinaopatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii, na wanafuatilia na wananijulisha. Na kama sikupandisha kipindi wananiuliza TR Msigwa kuna nini, mbona hatujaona chochote leo? Maana yake wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kile ambacho ninachokifanya. Na naeleza njia niliyopitia mimi kupata jawabu. Sielezi njia unaoijua wewe, kwa sababu lazima ufahamu watu wengi wanapoteza mwelekeo kwa sababu wanaishi kwa ndoto za watu, wanaishi kwa miongozo ya watu. Ndio maana hawafikii kwenye lengo, kwa sababu wanatembea kwenye miongozo ya watu, kwenye taaluma za watu, kwenye mawazo ya watu. Lakini hii ni barabara niliyoiasisi mimi. Sayansi yao ya wenzetu inasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu mwili unaweka kumbukumbu, memory kwa lugha yao ambayo inaonekana kwa mtazamo wao ni lugha ya kitaalamu. Na Mtanzania hujiona fahari kuzungumza lugha hiyo wakati anajinafsisha, yani anajitambulisha kuwa hajapata uhuru wa kiakili. Ni lugha ya wenzetu, si lugha ya kitaalamu. Unaposema lugha hiyo ni ya kitaalamu, maana yake lugha yako umeishusha thamani, umeinua thamani lugha ya mtu mwingine. Kwa leo niyazungumze haya, kesho ni siku nyingine nitazungumza mangine